Yes, it's 254. Kawaida yangu ni kama kawaida. Nilisema kitu kikija na sifa nitakipatia sifa yake, hata kama kitu kile kilikuwa kimeteleza ama mtu yule alikuwa ameteleza ama amekosea mahali, lakini atakapokuja vizuri nitamzungumzia kwa uzuri. Nataka kumpatia pongezi Martha Karua kwa sababu nasikia amefaili kesi. Na hii ni uhuru wa kila mtu kupata haki mahali ambapo anaona hajadhulumiwa, mahali popote na katika nchi yoyote ile. Ndio kwa sababu unaona hata makafiri wanapodhulumiwa katika nchi za Kiislamu wanalipwa. It's okay mtu kulipa, kutoa fidia, kuomba msamaha, it's okay and it's fine. Shida ni pale yeye alipoenda kule akaona hakutendewa haki, badala ya kutafuta haki yake akaanza kuingililia kuandamana, kuita wanasheria, kuita wana haki za kibinadamu. Hii ilikuwa inamsaidia nini? Hii ilikuwa inamsaidia nini? Na kibaya zaidi tukaona kwamba wa vijana wa taifa la Kenya ambao sio Waislamu wakawa wanadhalilisha lile taifa lingine ambalo linaongozwa na kiongozi wa Kiislamu, tena kiongozi wa kike. Hii ndio kitu ilikuwa imeniuma, hii ndio kitu ilikuwa imeniuma na nikawa ninaongea vibaya. Unapokuta kitu hakijaenda sawa, fata sheria, usifate maandamano, usifate kudhalilisha mtu mwingine. Na wani pale kitu kilichoniuma sana ni yule ni vijana wa Kenya, sijui ni wa kike ama ni wa kiume, kuanza kuanika picha za Mama Samia akiwa uchi. Huyu ni kiongozi, na si kiongozi tu, ni mwanamke, na si mwanamke tu, ni mama, na si mama tu, ni mama wa Kiislamu. Mimi sijui ninapoongea na vijana wa Kiislamu ama mama wa Kiislamu, sijui kama huwa wananisikia, wananielewa, ama huwa naongea. Inawezekana pia nikawa ninaongea peke yangu, pengine wenzangu wamesha left, watu wamesha left Uislamu. Iko wapi imani yetu? Iko wapi undugu wetu? Tunaposikia kumetokea matatizo Palestina, tunaanza kupeperusha bendera za Palestina. Tunapopatwa na matatizo kwenye jamii yetu, sisi kama Waislamu tunaanza kupeperusha bendera za makafiri. Nataka kuuliza, huku Kenya na Tanzania kuna Waislamu, mama wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu, ama msha left? Nauliza tu mimi leo, nataka kuuliza hilo swali.